Bro, sasa ukiwa pale gerezani, eh? Niliona nywele, hebu toa kofia nikuangalie. Niliona nywele umeweka dye.
Yeah.
Huwa wanawaruhusu munakaa hivi gerezani?
Huko ndani utaweza nyoa any style ukitaka, but hakunanga hizi dye.
Huwezi weka dye.
Huwezi weka dye. Yeah.
Oh, nilidhani huwa mnaweka.
No. Hakuna ugali huko manze.
Manze. Njaa.
Yeah. But
Kutoka mitaa yote ya USA, hii ni Sam TV.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sam TV KE, ningependa sana kuwaletea interview kali kali kutoka streets za USA. Leo hii niko na mgeni ambaye ni wa maana sana kwenye TV yetu ya Sam TV KE. Kabla tuendelee, ningependa kukukumbusha uweze kusubscribe ili tukipost hizi video unakuwa wa kwanza kupata notification za Sam TV tukiupload interview zetu kutoka streets za USA. Leo nimeleta mgeni ambaye ako na story safi kabisa yenye hungependa kumiss kuitazama. Kabla tuendelee, ningependa mgeni aweze kutuambia jina lake. Mgeni, karibu sana kwenye Sam TV KE.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Wewe ni mzaliwa wa wapi, Brian?
Nimezaliwa Kisii, but kwetu ni Nyamache.
Oh, Kisii. Najua Kisii, najua Kisii. Brian, ulikuja USA mwaka upi?
2008.
2008. Ulikuja na green card? Kwa sababu kuna mafans wenye wangeweza kujua Brian alifikaje USA.
My parents, through my parents.
Oh, wazazi.
Yeah.
Walikuleta kivipi?
Walinifailia nikakuja huku.
Walikufailia?
As of how they did it, sijui. But walinileta like, you know, walinisponsor nikuje huku.
Oh, okay. Kuna wale wenye hawajui maana ya kufile. Kufile ni Ni petition yenye mzazi anaweza wekea mtoto wake.
petition.
Brian, umekaa hapa huo muda wote?
Yeah.
Na unaishi maeneo yapi hapa Minnesota?
Shakopee.
Shakopee, Minnesota. Kuna wale ambao wenye wangependa kujua Shakopee iko Minnesota, iko maeneo gani?
Iko south of Minneapolis, like we say.
Oh, okay. Brian ni mkaaji wa Minnesota, Shakopee. Brian, ulikuja hapa through petition.
Yeah.
Na kuna mafans wenye wangependa kujua, wazazi wako unaishi na wao bado ama ulienda ukahama unaishi kivyako?
Naishi kivyangu saa hii.
Oh, okay.
Kuanzia 2010 actually sijakaa.
Unafanya kazi?
Yeah.
Na kazi ambayo unafanya, unafanya kazi gani?
Nafanya medical distribution.
Medical distribution. Hiyo ina deal na nini?
Like, hizi madawa zinaenda like regular pharmacies hapa kwetu ama out of state. For them kuzipata, zinapitia through us. So wana make order and then tunapata hiyo order, sisi ndio tuna ship hizo madawa kwao.
Oh, okay. So hiyo ni kazi yenye umepata kupitia masomo, ulienda chuo kikuu ama ni?
Hapana. Ni kazi tu niliapply, but nilienda training for it.
So
Walini train for 3 months, so. Yeah.
So kwa mafans wenye wangependa kujua Brian ameweza kutrain hii kazi for 3 months ndio akapata kuendelea kufanya hii kazi. Brian, kwa hii miaka yote umewahi enda kuishi state nyingine ama ni umeishi tu Minnesota peke yake?
No, before nikuje Minnesota, actually, nikikuja US, nilikuwa nakaa the state of New Hampshire. Hapo ndio my parents wako na familia zangu walikuwa. And then nikaenda high school. After nilimaliza high school, nikahama to the state of Texas. Nikakaa huko for almost 5 years. And then kutoka Texas, nikahama nikaenda Florida, the city of Fort Myers. Hapo ndio nilikaa hadi 2015. Then kutoka 2015, nikahamia huku Minnesota.
Brian, hizi state zote zenye umeishi, kuna any restrictions wewe kumove from one state to another, kuna any restriction yenye kuna ama kuna ugumu wowote kuhamia kutoka state moja hadi nyingine?
Yeah, ukidecide ati unahama, make sure place unaenda ni rahisi kupata job, ama kama wewe ni mtu wa kukimbia kimbia hapo nje unaharibu and then unatoroka, state iko na hiyo right ya kukuweka hapo ndani hadi umalize hiyo shida zako uko nazo ndio uhame. But in real sense, state zote hakunanga restriction. The main thing utaweza ambia mtu ni ukitaka kuhama kwenda state nyingine, tuseme sasa nikitaka kwenda California, lazima nifanye homework yangu nijue aje California is it gonna be more better than Minnesota ama itakuwa more expensive kushinda Minnesota, you know? Si ati unaamka hivi siku moja una decide ati unaenda California. Yeah.
So Brian, hizi state zote zenye umeishi, ni state gani yenye hukufurahisha sana?
So far I can name two states zenye nimekaa like maisha ilikuwa tamu. Florida is one of them. Na hiyo ni because hawakuwanga na state tax. Yeah, so paycheck yako yenye unapata is like Minnesota tuko na state tax. So hiyo paycheck unapata, you get a full amount, hakunanga state tax. Lakini in Minnesota saa hii kazi ni mingi, na although tuko na hizo taxes and everything, they still pay you good. Lakini ukihamia state kama Texas, Texas ni vigumu, especially if you're foreign and everything, kupata kazi yenye utakuwa una make like a good amount of the paycheck unachukua home, itakuwa vigumu unless umeenda shule, you know. Kwa watu wenye wameenda shule, hawa si walaumu, you can move anywhere you want, but mahustler kama sisi, unaenda kujisumbua tu for nothing.
So kwa hivyo Brian anasema kwamba state yenye alikuwa anapenda sana ni ya Florida. Brian, mafans wenye wanakutazama, wenye wako na ile dream ya kukuja Marekani, ni state gani kwa hizo state zote zenye unaweza wa recommend waweze kuenda
I can name saa hii yenye state ukitaka kukuja, kama unataka usaidizi, kujeni Minnesota. Hata kama tuko na bad reputation hapa nje, Minnesota people are willing to help you out.
So mafans wa Sam TV, Brian ameweza ku encourage kwamba state of Minnesota ni nzuri na ni karimu kwa mafans. Brian, ningeweza kuuliza swali ambalo kila fan angeweza kujua.
Yeah.
Brian ameoa?
Sijaoa, like sijaweka ring, but I'm dating somebody mwenye nimejua for so long. So everything iko sawa at the moment. Hopefully soon tukirudi round 3 nitakuwa nimevalisha mtu ring.
So Brian is taken.
Yeah.
Sorry sana kwa wale mafani wenye wanacrushia Brian, lakini
Najua ni wengi, najua ni wengi.
Brian, ningeweza kukuuliza swali ambalo ni la muhimu sana kwenye interview yetu ya Sam TV KE.
Yeah.
Brian, kuna wale ambao wangependa kukuja na hawajui historia ya Amerika, haswa kwa wale ambao wenye ni wanajihusisha kwenye parts kama ulevi ama hizo vitu mbaya mbaya.
Yeah.
Brian, swali lenye ningekuuliza wewe Brian, umewahi kuwa na bad reputation hapa nje?
Yeah, niko nayo.
Ni ipi hiyo ungeweza kuambia mafans wa Sam TV?
Story ya pombe. So advice yenye nitaweza pea watu wenye, you know, before upande hiyo ndege kutoka hapo kwenyu, penye uko, either ukuwe Saudi, Qatar, you know, unaelekea hizi sides na wewe ni Mkenya mwenzetu, hiyo tabia please achia hapo tu before ukanyage hiyo ndege, because hii ni nchi ya wenyewe bana, utasumbuka tu hapo ndani for nothing. Yeah.
So Brian, uko na story yenye ningeweza tuzungumzie. Brian, umeweza kuwa na story yenye iko so encouraging. Na Brian, wewe ulienda jela, si ndio?
Yeah.
Umeenda jela na uko na historia yenye tungeweza kuambia mafans wa Sam TV.
Yeah.
Ukiwa pale jelani huku America, how was life inside the jail?
Life ya huko ndani ni ngumu. Nitaweza ambia kila mtu hivyo. Maisha ya jela haikuangi Ni raha unasikianga huku America, yeah, watu hawachapi and all that, but hiyo movement yako iko restricted. Hakunanga freedom ya kutembea vile unataka. Ni place umewekwa ndani, probably unafungiwa 23 hours a day, unapewa 1 hour ya kuoga, kuosha nguo, uende uchukue chakula like a mile away. By the time unatembea back to your house, hiyo time imeisha, hata hauna time ya kupiga simu ama nini.
How long ulikaa huko gerezani?
Nilifungwa 28 months.
28 months.
Yeah.
Na huko ndani Brian, ningeweza kuuliza huko ndani mlikuwa mnakula chakula kipi? Kwa sababu Brian amezoea kukula ugali. Na huko ndani ulikuwa una survive kivipi, Brian?
Yeah, Hakuna ugali huko ndani. Chakula unapewa ni hii ya, sitaki kumention kitu mbaya ama nini. Chakula unapewa ni hii ya wazungu huko ndani.
Kama nini? Kama nini? Kwa sababu mafans wangependa kujua ni chakula kipi hiki chenye ulikuwa unakula na
Kama ukulange macaroni and cheese, hiyo ndio iko huko. Na si ile kama ile yenye imepikwa iko na cheese poa, hapana.
So
Ile imechemshwa tu hivi ukarushiwa ka cheese hapo tu. That's the way it is.
Kwa hivyo ukikaa huko 28 months hukuwahi guza chakula chochote apart from makaroni?
Yeah. Fortunately, nilikuwa na marafiki zangu kama wewe ni mmoja wao. And actually, since tuko kwa hii live ya watu, I'm gonna take this chance ya kukuambia asante. Thanks for everything you did for me and my people out there.
Karibu. Karibu.
So pesa yenye mlikuwa mnaniwekea kwa account, hiyo pesa nilikuwa natoa naweka kwa simu yenye nilikuwa nawapigia kila siku, tunaongea, tunachapa mastori. Na pesa ingine utaweza enda canteen ununue chakula yenye unataka.
Unataka.
Yeah.
So Brian, kuna mafans wenye wako hapa upande wa Marekani na kuna mafans wako wenye wanatufuata kutoka pembe zote za dunia. Wangependa kujua Brian, jela za Marekani ziko na bullying?
Oh yeah, kuna bullying. Kuna bullying mingi sana. I can tell you that. Vile vitu mnaonanga TV zina exist, si ati haziko. But wewe mwenyewe ndio utaweza fanya aje una avoid hizo vitu. I'm gonna name three things zenye si ati na kuishia mabaya ama ni nini, but ikihappen umeenda huko ndani, I'm gonna name three things zenye haufai kufanya huko ndani. Number one, usikuwe shoga huko ndani. Don't try to be gay because hiyo itakuweka kwa shida sana.
Kwa hivyo unataka kusema jela za Marekani ziko na magays?
Yeah, kuna majamaa wamefungwa miaka 40 huko ndani hajaiona dem. Imagine what's gonna happen. Na wewe ni mgeni huko ndani. Sabuni itaweza drop huku chini upate majamaa yeye kitu imeingia somewhere huku unataka. Number two, usiingie kwa gang. Kama wewe ni gang member hapa nje, hizo gang zako unaachia hapo kwa mlango yako. Usipeleke huko na because kuna thousand gangs in. Hiyo ndio kitu ya kwanza itakuwa huko ndani. Kitu ya tatu, usiende kupigana. Ukiona vita, enda kwa room yako, utulie hadi hiyo vita imeisha. Na ukisikia mtu amekuambia kitu about mjamaa mwingine, usiende kufungua mdomo. Hiyo inaitwanga snitching. Snitching is the last thing you want to do in prison or jail. Because watakushika, watagang up, wakushika, wakunyonga tu for nothing. Yeah, juu ya kufungua mdomo. So, vile unasikianga your mouth is gonna put you in a problem, yeah? Don't snitch.
So vile mmesikia mafans wetu wa Sam TV KE, Brian ameweza kuwaambia kwamba wale wenye wa perhaps siku moja uweze kujipata kwa jela ya Marekani, uweze kujikinga na hizi vitu zenye ambavyo Brian amekuambia. Brian, ulipata your freedom lini?
Ilikuwa May of 2022. Yeah. Na nilienda huko November of 2019. Yeah.
So Brian, sasa hivi kuna freedom yako na umeweza kurejea kazini?
Yeah. Yeah. Niko na kazi, niko na kila kitu nitaweza fanya. Like hiyo freedom niko nayo saa hii, sikuwa nayo huko ndani. Hiyo hakuna kitu tamu hii dunia kama kuingia kwa gari yako, unaenda kuona beshte yako ama unaenda kwa party fulani, unarudi kwako. Heri ukuwe na hiyo freedom kushinda karumu umefungiwa sijui ni 12 by 8, kitanda ni mbili. Na wewe kama uko lucky ukuwe na ako ka TV kako, utakuwa unasumbuka.
Depression huko ndani itakuwa.
Yeah. So kwa hivyo, mpenzi mtazamaji wa Sam TV KE, Brian aliweza kwenda jela huku Marekani kwa shida ya pombe. Brian, unawezaje advise wale watarajiwa wenye wanatarajia kukuja Marekani ama wale wenye wako Marekani na ni walevi? Ni advice gani unaweza wapea?
Yeah, advice yangu ni hatukatai usikunywe pombe. Yeah, sisi tunaelewa penye tumetoka, pombe iko. Maybe wengine wetu tulianza kunywa pombe tukiwa watoi, ama familia zetu zilikuwa zinatengeneza pombe. No, tuko na hiyo tabia hasa. But ukifika place kama hapa, unajua wako na law zao, wako na rules zao. Kama unajua umelewa na uko mbali na kwenyu, tafadhali, nowadays kuna Uber. Before hata hakukuwa na hizi Uber. Call Uber, ama kama beshte yako ako hapo, mwambie ni aje, "Hey, beshte, si unidrop tu home hivyo ukienda." Na umake sure huyo beshte yako hajalewa pia. Si ati unangoja huyo beshte yako mwenye amelewa ndio unaambia akupeleke nyumbani. No. Because akikuwa pulled over kama ako drunk, na uko drunk ama cause accident, guess what? Nyi wawili ndio mnaenda ndani. Huyo anachukua sasa responsibility yako. So kama unataka tu advice poa ni kama wewe ni mlevi, ita Uber ama tafuta sober friend mwenye anakuchukua home. Yeah.
So Brian, pia tungependa sana kujua kwamba kama kuna any restriction yenye serikali ya Marekani imekuwekea kwa sababu vile Marekani ipo na rules zake.
Yeah, kuna like, kuna hizo probation, parole unapewa kama if you want that, it's up to you. But mimi sasa kifungo yangu, instead ya kuchukuliwa parole, nilichapa miezi yangu yote nikamaliza nikatoka. Because sikuwa nataka hizo restrictions. But kuna wenye wanapewa hizo restrictions. It's up to you actually. Utaweza ambia aje, sitaki kuenda nje because nitaenda kuviolate. So instead of me violating, acha nimalize siku zangu hapa ndani, nikisign zile paper kwa mlango, nijue nishamaliza everything, nimetoka. Yeah. But technically, ukishafungwa, unafaa ufanye two third of the time. Haufanyi full time. So the rest of the time, hii ndio wanakuwekea over your head, supervision. Ndio hiyo wanashinda ukireport, ukiangalia and everything. Yeah.
So Brian ameweza kuwaelimisha kwamba kuna several rules ambazo zina happen here and then after umetoka jela. Brian, ningependa sana kukushukuru kwa kuja interview zetu za Sam TV KE.
Asante.
Swali la mwisho, Brian, kwa mafans wetu wa Sam TV KE wenye wako na hamu ya kukuja US, kwa mara ya mwisho, ungependa kushukuru wale watu ambao walikusimamia ukiwa jelani, uko na chance ya kuwashukuru kwa studio zetu za Sam TV.
Yeah. Mtu wa kwanza ni wewe. Mtu wa pili ni boy wangu ako Maryland anaitwa Dan. Mtu wa tatu ako California anaitwa Karimi Mukua, or she goes by the name Mary. Kuna beshte yangu mwingine ako Texas anaitwa Debbie Onsare. Asante, asante. Cousin yangu mwenye ako huko anaitwa Phyllis. Alafu na boy wangu anaitwa Vini. Tuko naye tu hapo. And then kuna watu wengine walikuwa wanachangia changia hapo ndani, akina Evelyn Moreka, Violet Moreka, Janet Ogega. Thank you, thank you so much for everything you guys did to me. Aya, Wiki, actually, I know hatujaonana since nitoke, but from the bottom of my heart, appreciate it, bro.
Karibu sana.